Niliwahi kusema mwaka jana na wakati mwingine, watu wanapotea tu na wengine wanauawa tu, na zile mamlaka tulizozitegemea ziseme kitu hazisemi chochote, na sauti ikitoka mimbarani ikisema, nasema huyu mchungaji, huyu askofu ameanza kuwa mwanasiasa. Yaani nikasema wewe unayeropoka hayo ni wewe ambaye hajakukuta. Yakikukuta ndugu yako mmoja akapotea, yakikukuta ndugu yako mmoja akauawa, utakuwa na ujasiri wa kusimama na kusema hapana, tumechoka na hatuwezi kuendelea kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Mivutano ya hoja na kisheria inayoendelea, tunatamani nchi yetu watu wakae, inahitaji maridhiano. Watu wakae waridhiane, watu wakae wapatane kwa hayo mambo yote tunayosikia na tunayosikiliza kwenye vyombo vya habari. Nataka watu wakae kwa pamoja, wasikilizane. Ubabe na kujibu majibu makali makali na ujanja ujanja hauwezi kutufikisha popote. Kifikia mahali raia wakianza kuwa na hofu ya huru hata wa kujieleza, mtu hawezi kusema kitu chochote, ni lazima tujiulize. Tunaanza kuingia kwenye hatari ambayo ni lazima tuseme. Na tusiposema sisi, hata Kristo alisema mkiwazuia hawa kusema, ipo siku mawe yatafanya nini? Mawe yatapiga kelele. Ni lazima tuliowapa mamlaka kutoka mikononi mwetu sisi kama wananchi wachukue wajibu wao wa kuhakikisha nchi yetu iko salama. Je, hii habari ya watu kupotea, hii habari ya mtu akiargue vitu fulani fulani akioji, saa nyingine unaweza usimuone, huu ndio ulikuwa utamaduni wetu, ndio ulikuwa utamaduni wa nchi yetu. Na je, hii hofu inasababisha watu wasiongee kitu fulani kwamba utapotezwa, inasababishwa na nini? Na kwa nini inatokea hivi karibuni? Tunaomba serikali yetu itunze mambo haya ili yasiendelee. Tutasababisha maumivu na uchungu ambao si wa lazima, ambao ukiendelea unaweza kuchochea visasi vinavyoweza kuharibu amani na utulivu wa nchi yetu. Nchi hii kila mmoja mwenye mamlaka na wale ambao tupo wafuasi wa vyama mbalimbali, lazima tujue nchi hii ni ya kwetu wote, walio na vyama na wasio na vyama, sio vya kundi fulani, sio nchi ya kina fulani. Nguvu ya ufufuo wa Kristo ikaliunganisha taifa letu. Hatutaki matabaka katika nchi hii. Tunatamani utengamano, mshikamano, ili watu tuishi kwa amani. Tunahitaji utulivu katika nchi yetu. Vyama vya siasa vivumiliane, vikae, viongee, vitafute maridhiano ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Watoto wetu na wajukuu wetu wasije kukosa mahali pa kuishi hapo baadaye. Tulikabidhiwa nchi ya utulivu, nchi iliyokuwa na amani, tena iliyofanya kwa bidii hata kusaidia mahali pengine watu wapate amani. Kila mmoja anatamani aiache nchi ikiwa katika hali hiyo, ili watoto wetu na wajukuu wetu waendelee kufaidi amani ambayo Mungu aliitweza katika nchi hii. Waliopewa dhamana ya kutuongoza ni lazima watimize wajibu wao katika kuangalia mambo haya. Vyombo vya dola na wote lazima wafanye vitu hivi kwa makini na kwa hekima, ili utulivu wa nchi yetu uendelee kuimarishwa pasipo uonevu. Wote wenye mamlaka wawe na moyo wa unyenyekevu. Hata Kristo alikuwa na mamlaka, ujue. Alikuwa na nguvu ya kufanya jambo lolote, lakini yeye alikuwa mnyenyekevu, maana alijua ya kwamba yampasa kupitia hayo ili watu wa Mungu, ili taifa la Mungu, ili wanadamu wapate kukombolewa. Watakapotuongoza kwa unyenyekevu, kila Mtanzania atafurahia utanzania wake. Lakini tukitikiswa na hofu, imekuwa shida, unajua. Hata tumeanza kuchagua, unakaa unaanza kuchagua sijui nitahubiri nini. Maana unaweza kuhubiri tu ukashuka huko mtaani ukapotea. Hii ni shida, hatukuzoea hivi Tanzania. Tuliruhusu sauti ya kinabii itoke iseme na kusanyiko la Mungu. Lakini saa nyingine hata watu wanakufuata. Ulikuwa na ujasiri gani? Mwaka nafikiri ilikuwa ni 2019 labda. Nafikiri au na 20 mwezi wa majira haya ya Pasaka, nikahubiri siku moja kanisa kuu. Wakati wa Pasaka ndio. Ilikuwa ni wakati wa Pasaka. Namaliza ibada na nilisema juu ya mihimili mitatu kuanza kuingiliana, muhimili mmoja kudhani kwamba una nguvu kuliko mihimili mingine. Namaliza ibada eti mtu ananifuata na ananiambia thibitisha hayo uliokuwa unasema. Nikamwambia wewe ni nani? Nataka mimi nithibitishe hayo. Wewe ndio mamlaka juu ya neno la Mungu. Wewe ni nani unataka nithibitishe hayo? Haya tunayosema ni sauti ya kinabii kutoka mimbarani. Mwenye masikio na asikie maneno haya ambayo Roho wa Bwana aliambia kanisa. Haleluya, Kristo amefufuka.